Leo ni furaha tele kwamba Wakenya wameamua ni lazima hii serikali iende nyumbani. Kwanza wao waliua watoto wetu wa -GEN-Z. -GEN-Z hoye! Vijana hoye! Hebu onyesheni -GEN-Z namna hii, namna hii, -GEN-Z, -GEN-Z. Ili kuheshimu vijana wetu, hata chama cha Wiper tumepindua jina, tunaita Wiper Patriotic Front ili kuheshimu vijana -GEN-Z ambao waliuawa na serikali ya Ruto. Na tumetangaza tarehe 25 mwezi huu, siku ambayo wananchi wa Kenya wakiongozwa na vijana wetu walienda kupeleka memorandum kwa bunge, na wengi wenye bunge walienda chini ya mtaro. Wanaogopa vijana, ijapokuwa mjumbe wa Voi na mjumbe wa Mwatate wao walipokea barua ya vijana, wengine walijificha. Ndiyo tumetangaza tarehe 25 itakuwa sikukuu Kenya nzima kusherekea ushindi wa vijana wa Kenya ambao wanasema hawataki watu viongozi wanawapa mamlaka alafu wanaenda kuwaonyesha vile wako matajiri na wao hawana chochote. Wao wanatafuta angalau kuweka chakula juu ya meza, na wengine wanaenda wananunua masaa milioni 2 na kusema mtadu what? Mtadu.